Baada ya mechi nyingi za Yanga, lakini pia kuchukua vikombe na medali, lakini pia ushindi wa mara kadhaa ambao wameupata klabu hiyo ya Yanga. Baada ya hapo tukaona kocha Nabi mkataba wake ukawa umekwisha na hakuwa tayari kuongeza tena mkataba. Sasa baada ya hapo, siku ya leo klabu hiyo ya Yanga imemtambulisha kocha mkuu mwingine kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Miguel Angel Gamondi, ambaye ndo kocha atakayeinoa timu ya Yanga vikali kabisa katika msimu ujao. Na kocha huyu amechukua nafasi ya Nabi aliyemaliza mkataba wake. Sasa kocha huyu mpya ni raia wa Argentina ambaye ametambulishwa siku ya leo na afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Ali Kamwe wakati wa mkutano mkuu uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere. So tutarajie kuchukua vikombe vingi zaidi kwa timu ya Yanga, lakini pia kushinda mechi nyingi katika timu hiyo ya Yanga, kwa sababu of course kocha Gamondi ameonekana kuwa na uzoefu wa kusimamia timu tofauti tofauti. Mfano, amekuwa na uzoefu wa soka la Afrika kwa zaidi ya miaka 20, lakini pia amewahi kuzifundisha timu mbalimbali ikiwemo USM ya Algeria, lakini pia Mamelodi Sundowns ambayo ipo Afrika Kusini, lakini pia akaisimamia Wydad Casablanca ambayo ipo nchini Morocco. So yuko na experience na hili soka la Afrika, lakini pia ana uzoefu wa miaka 20. So tutarajie makubwa kutoka kwake Gamondi katika timu ya Yanga. Kikubwa zaidi ni wewe kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia ili uweze kufahamu kila ambacho kitatokea na kila ambacho kitaendelea. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.